Ni udhalili, yani siamini hicho kitu. Lakini unajua mi siamini tu kama Meja aliomba msaada wa kifedha peke yake. Wakati mwingine pia unahitaji kuwa na watu karibu, unahitaji msaada wa mawazo, lakini pia tusimhukumu na wala tusihukumu, kwa sababu pia hatujui Meja amemuuguza baba yake kwa muda gani. Umenielewa, mpaka anakuja front. Kwa hiyo unajua kuna magonjwa hata ukiwa na bilioni 1 inaisha. Nikupe tu mfano mfupi, issue za figo za dialysis, hata kama una bilioni 3 ndani itaisha. Sio, umeelewa? Yani kwa siku unalipa labda 300,000, 400,000, 300,000, 400,000, sindano na nini.
Sindano.
Kwa hiyo hata kama inakuwa ni shilingi ngapi hela itafanya itaisha. Kwa hiyo hatuwezi kujua amemuuguza baba yake kwa muda gani na mpaka alifia kutaka kuuza mali zake, maanake kama mtoto alichokuwa anaangalia ni uhai wa mzazi wake. Mwaka 2022 mimi nilikuwa nauguza mtoto wangu wa Muhimbili. Niliuza kila kitu changu.
Sure.
Niliuza na sio tu niliuza kila kitu changu na mtoto sikumpata. Sijui umenielewa, nikaanza upya. Kwa hiyo namuelewa. Bahati mbaya sana huenda mimi baada ya kuuza kila kitu changu, kama mtoto angeendelea kuumwa, huenda na mimi ningekuja front kuomba msaada. Lakini Mwenyezi Mungu alinistiri, alimchukua mtoto, kwa hiyo sikufikia huko. Kwa hiyo unaelewa ile moment ambayo mzazi wako amelala kitandani, umeshafanya kila kitu kwenye jitihada zako kama mwanadamu, alafu unahisi hapa mimi nimefika mwisho, nitaji kuomba msaada. Na pia nichukue fursa hii pia kumshukuru sana Mwana FA kwa kuonyesha ukaribu, utu, binadamu na jinsi alivyojitoa kwa Meja. Inatupa faraja kuona kumbe tuna viongozi ambao wakati mwingine tukiwa tuna matatizo tunaweza kuwakimbilia na wanaweza kuwa msaada on time, ingawa ahadi ilishafika, Allah akamchukua mja wake. Na wakati mwingine unaweza kuelewa kwamba Mungu akikutaka pesa haiwezi kufanya maamuzi.
Brother Mbarouk, vitu gani unatusii sisi vijana ambao huenda tupo na tunaangalia hii moment ya kujiandaa navyo, kwa sababu tumeona pale tumemhoji DC anasema ni vizuri tukapata bima. Ukiwa kama kaka yetu pia, kuna nini ambacho unatusii sisi vijana ambao tupo na tuna wazazi wetu bado hapa?
Kwanza ukaribu na Mungu. Vijana wengi tumepoteza hilo. Vijana wengi kwanza hatuamini pia kama tutakufa shubaa miti. Yaani kwa umri wetu sisi tunaamini bado tuna safari ndefu sana ya kuishi, lakini sio kweli. Maisha ni mafupi sana. Lakini pia tukumbuke kuweka akiba. Yaani wakati tunakula bata weekend, tunatoka tunakwenda kupanda juu ya meza na nini na nini, lakini tusisahau pia kuweka akiba. Tuandae pia uzee wetu, yani tujitahidi kuandaa kesho zetu. Maisha mafupi sana, lakini ikitokea yakawa marefu, uwe umejiandaa na uwe una akiba, umenielewa? Na kuhifadhi. Watanzania wengi hatuna utamaduni wa kuhifadhi. Kuhifadhi sio kuwa na kikubwa, sio kuwa tajiri, sio kuwa na milionea. No, no. Kwenye ile 7,000 yako unayoingiza, hakikisha basi kula bata 6,000 buku weka, kwa sababu kuna moment utakuwa umelala we kitandani, kitakachokuokoa zaidi ile akiba yako ambayo ulihifadhi. Kwa hiyo tukumbuke sana kuweka akiba. Unapokuja kuomba msaada, sisi tuone kuna jitihada ulifanya wewe mwenyewe binafsi. Kwa sisi tuamini kabisa kwamba huyu jamaa alipambana mpaka hapa. Unaongezea watu morali ya kuona kwamba yeye mwenyewe alijisaidia mpaka hapa, palipobaki tumshike mkono. Tofauti na ile unaanza zero kabisa na watu walikuwa wanakuona kitambaa cheupe kila siku, alafu leo unakuja kutuomba msaada, hiyo kidogo. Kwa hiyo tukumbuke kuna kufa pia, lakini ikitokea tukaishi maisha marefu, basi angalau uzee utukute tuna akiba, tupunguze hasira hasira.
Okay.
Unakuta mzee kila siku mnagombea mpaka wa shamba na zile hasira zile. Kwa hiyo tujitahidi sana kuweka akiba.
Okay, Khan Mbarouk, Meja hana baba wala mama. Neno lako moja kwa faraja kama Khan Mbarouk.
Nilizungumza mwanzo, narudia tena, sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Baba yake Meja hakuwa anamilikiwa na Meja, ni kiumbe wa Allah na Allah amemchukua. Meja mwenyewe ataondoka, mimi nitaondoka, nyinyi wote mlokaa hapa tutaondoka. Kwa hiyo tujue kama tulizaliwa, tunapumua, kifo kinatembea na sisi muda wowote, saa yote Mungu atatuchukua. Kikubwa zaidi tujue tuishi na watu vizuri, tutengeneze watu ambao watatukumbuka kwa mazuri tuliowafanyia.
Nashukuru brother.
Ni hicho nadhani ndio kikubwa sana.
Asante sana.